Aliyetengeneza anajua ni madhara, amekwisha kukwambia onyo, na kwa Kiingereza amekuandikia tena, cigarette smoking is very dangerous. Sasa wewe kwa kuwa hauna akili, kwa kuwa akili yako haijapambazuka bado, unaendelea kuvuta bangi, unaendelea kuvuta sigara, ukijua kwamba zitakusaidia chochote, zinakupeleka kwenye maangamizi yako. Nyumbani ukitoka uwachi hela inayoeleweka, lakini unakwenda kunywa bia, unanunua Embassy moja 300, wakati nyumbani hata nyanya hamna. Hiyo ni akili gani?
Hatari hiyo.
Yesu anataka uweze kugeuka leo. Sigara zimepanda bei mpaka Embassy 300, lakini utakuta mtu anavuta kwa siku sigara 5 mpaka 10, lakini ukiangalia mahitaji ya nyumbani hatimizi.
109, 109, 109, 109, 109, 109.
Watoto wanahitaji kalamu, watoto wanahitaji peni na madaftari, wanakosa mahitaji ya msingi. Kisa wewe baba unavuta Embassy na kunywa bia.
109, 109.
Kwa nini hela yako isifanyia vitu vya maana?
Kidogo dada.
Kwa sababu hiyo ni dhambi itakayokupeleka katika jehanamu ya milele. Uvutaji wa sigara, bangi, hizi zote ni maovu. Mungu hajaruhusu sehemu yoyote mwanadamu atumie kilevi. Lakini leo tuko na jamii, kila ukikuta unakuta mtu ana sigara anavuta.
Shilingi 900 rafiki yangu. Ah, umerudi. Hiyo nazi rafiki yangu, nazi kavu imekomaa hiyo. Ile sio ya
Unapokuta tu mtu anawaza ninywe nini, haya ni maisha ya hatari sana. Kimbia ulevi ndugu yangu, ulevi mimi umenidhalilisha sana mpaka nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu, mpaka nilipoamua kumgeukia Mungu. Tuko na jamii leo, watu wanakunywa mpaka wanashindwa kujielewa, wamesahau wana familia. Lakini ukimkimbilia